Wa kumbukumbu, mti wa kumbukumbu huu ambao utasalia katika historia kwamba leo tarehe 20 ya mwezi Mei mwaka 2023 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipanda mti wa kumbukumbu ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma. Na viongozi wa kitaifa wameambatana naye Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, wote wanakwenda kushuhudia tukio hili la kihistoria. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Jaji Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wengine ambao na wao wanakwenda kushuhudia tendo hili la kihistoria la upandaji mti wa kumbukumbu. Naam, kile kitendo cha upandaji mti wa kumbukumbu ya ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino Dodoma kimemalizika, na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitembea katika zulia jekundu na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakuja sasa katika eneo la kufanya ufunguzi, kwa maana ya kuja sasa kufungua hichi kitambaa, alafu tuone nini kilichopo ndani yake. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekaa upande mmoja, upande wa pili makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, maspika wote wapo hapa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba nianze kuhesabu. 1, 2, 3. Makofi jamani na vigelegele. Naam, maandishi hapa yanasomeka: jengo hili la Ikulu Chamwino limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 20 Mei mwaka 2023. Tujipongeze tena kwa makofi mengi. Kitendo kinachofuata, Mheshimiwa Rais, ni picha ya kumbukumbu ambayo itapigwa hapo hapo. Picha ya kwanza, naomba wapiga picha tutoe maelekezo hapa.
Naona kuna viongozi, kwa hiyo wale viongozi wengine wote wapo.
Haya, kwa kuanza